Kutoka kwetu yale yanayowezekana kufanyika. Anatudai ambayo tuna uwezo tukayafanya. Mungu aletaji vitu vigumu ambavyo wanadamu hawawezi kuvitekeleza. Analeta vitu ambavyo tuna uwezo navyo: kuwa wanyenyekevu, kusali, kutafuta uso wake, kutubu. Hayo yote binadamu yeyote anaweza kuyafanya. Kwa hiyo Mungu huwa haleti vitu ambavyo watu hawawezi kuvitekeleza. Anatuletea mambo ambayo tuna uwezo wa kuyafanya, tuna uwezo wa kuyatekeleza, tuna uwezo ya kuyamudu. Ndiyo maana mama yetu anapokuja na ujumbe, anakuja na ujumbe ambao tunaweza tukaufanya, tukianza na unyenyekevu, tukianza na unyenyekevu. Kumbe tunahitajiwa kuwa wanyenyekevu kwa sababu sisi ni viumbe, na kiumbe wa kwanza aliyekuwa mnyenyekevu katika viumbe vyote kuliko viumbe vingine vyote ni Mama Maria. Yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu na ndiye mfano wa unyenyekevu. Kwa hiyo anapotuletea ujumbe wa kuwa wanyenyekevu mbele ya Mungu, yeye mwenyewe ametangulia akatuonyesha mfano mzuri wa kuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu. Yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Na sala, niwaambie, sala anapotuambia tusali, sala kuu yenye unyenyekevu ni Rozari Takatifu. Sala kuu yenye unyenyekevu ni Rozari Takatifu, ndiyo sala kuu yenye unyenyekevu. Kwa hiyo kipengele cha pili tunapoambiwa tusali ni sala yenye unyenyekevu. Rozari Takatifu ndiyo sala yenye unyenyekevu. Mama yetu hutuhimiza tufanye nini kila anapotutokea duniani? Kila Mama Maria anapotokea duniani huwa anasemaje? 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 Salini rozari. Turudie wote. Hiyo ndio ujumbe wa mama kila anapotokea. Salini rozari. Ndio ujumbe wa mama kila wakati. Salini rozari, kwa sababu anajua ndio sala yenye unyenyekevu wa hali ya juu. Salini rozari. Iya silaha hii tembea nayo kila wakati. Ndiyo silaha ya Wakatoliki hii. Silaha ya Wakatoliki ni Rozari Takatifu. Ndiyo silaha yetu kubwa hii. Na ukiangalia katika historia ya kanisa, Rozari Takatifu imetenda maajabu mengi sana. Maajabu mengi sana. Kwa hiyo Papa Pio, Padre Pio, yule Padre Pio anasema rozari ni kama ngao dhidi ya shetani, ni ngao dhidi ya shetani. Wale wapiganaji wa zamani wa vita, hasa katika majeshi ya Kirumi, walikuwa na ngao. Hata sisi katika vita vyetu vya asili, au akina Mirambo, akina nani, walikuwa wanatembea na ngao, ili ukipiga mshale unazuia, ile ngao inazuia. Nilipata hadithi moja kule Heru nikafurahi kweli. Pale Heru juu kuna kaeneo fulani hivi wanakaita, kuna jina fulani waliniambia nimelisahau. Wanasema wale Wangoni walipofika pale hapa Kigoma, walienda wanateka maeneo maeneo. Sasa kule ndiye alikuwa anakaa yule mwami, pale wakafika kwa mwami sasa ili wamteke. Sasa walikuwa na ngao hizo wale Wangoni, zile ngao zilikuwa haziwezi kupitisha mshale, ila zilikuwa ngao za ngozi, na ukipiga mshale unadunda. Basi walipofika pale ile eneo, vita ilikuwa kali mno, kali sana. Kwa hiyo wakipiga tu wale Waha, jeshi la Waha wakipiga tu mishale inadunda, wanapiga inadunda, majamaa yanazidi kuja tu, yanazidi kuja tu. Wakasema hamtujui. Wakaenda kwenye sayansi ya jamii wakatengeneza mvua ikapiga mvua kubwa, yale mangao yote yakarowana, ndio wakawashinda wale Wangoni. Ndio utani wa Wangoni na hao wao. Hata pale Malumba wako Wangoni, Wangoni masalia yako kule, wanasema ndio pale walishindwa Wangoni, wakatawanyika na kutawanyika baada ya kushindwa kwenye vita ile pale. Kuna kajina wanakaita pale karibu na Mwami. Ili basi unaweza kuona ngao zilikuwa ni kitu muhimu sana katika vita wakati ule, ngao, kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kinamkinga mtu asiweze kupata mashambulizi.
Padre pia anasema ngao dhidi ya shetani ni rozari. Ukiwa na rozari una ngao ambayo shetani anakuogopa. Na ndio maana mimi nashangaa watu.